Siku zote unaambiwa kwamba mtafutaji hachoki, na ukiona amechoka ujue amepata. Habari mtazamaji, hii ni Dsj TV. Kipindi hewani ni Biz Talk, kipindi ambacho kinalenga wajasiriamali ama wafanyabiashara wadogo, na lengo kubwa ni kuweza kuwapa elimu ama kuwaaminisha watu ambao wamekuwa wakidharau hizi kazi kwamba hazina faida, wakati kuna watu wengine ambao wameweza kunufaika kupitia biashara hizo hizo ambao wanadhidharau. Niko maeneo ya Rozana ambapo naenda kuzungumza na mfanyabiashara ambaye anafanya biashara za uuzaji wa pweza, sambusa pamoja na kachori. Tuende tukazungumza naye mawili matatu kuhusiana na biashara yake, ni mambo gani ambayo ameweza kuyapitia, ni changamoto gani na vitu vingine vingi tutaweza kuvifahamu hapa hapa Dsj TV. Pia nakusihi usikose kulike, kushare na kucomment kupitia ukurasa wa Dsj TV. Asante. Habari?
Safi, habari yako dada?
Salama. Watazamaji wangependa kufahamu unaitwa nani na pia unafanya biashara gani?
Mimi kwa majina naitwa Idi Kasim. Na biashara yangu ndo kama unaiona, nauza kachori, pweza, sambusa na kuna bidhaa zingine huwa zinakuwepo, lakini kwa leo sijapata. Napatikana ngisi, kaa na taa, na samaki wengine dagaa kama dagaa kamba, prawns ya.
Ni hizi hizi tu waga unafanya biashara hii ya kuuza pweza, sambusa na
Ndio hii ni biashara ambayo naifanya siku zote.
ndio. Kabla ya kufanya biashara hii kuna biashara nyingine ambayo ushawahi kufanya nyuma?
Ndio.
Biashara gani?
Nilikuwa nafanya biashara ya kilimo cha bustani ya mboga mboga na matunda.
Kwa nini uliamua kuacha kuuza mboga mboga na matunda mpaka ukaamua kuja kuanza kuuza pweza, sambusa, vitu kama hivyo?
Ilikuwa ni baada ya kuanguka kiuchumi ndo nikaamua kurudi huku tena kwa ajili ya kujipanga upya.
Ilikuwaje yani mpaka ukatoka kwenye kuuza mboga mboga, kulima mboga mboga kama ulivyotuambia?
Kwa wakati huo ulikuwa baada ya ilikuwa ni karibu na kipindi cha majira ya mvua za vuli. Tumetoka kwenye kiangazi. Sasa wakati tumeshaandaa mashamba na karibia na mavuno, kuna sehemu zingine mvua zilikuwa zimeshaanza kunyesha mapema. Kwa hiyo pale sisi kwamba tulikuwa tunafanya kilimo, maji yakaja kutoka milimani yakaondoka na mazao yetu.
Ni kilimo ambacho mlikuwa mnategemea mvua tu ama mpaka kumwagilie?
Ni kilimo cha umwagiliaji tu.
Umesema ulikuwa unalima nini na nini?
Pale matikiti, nyanya, mboga mboga za majani.
Huku huku da?
Hapana, Morogoro.
Morogoro. Sawa, ina maana safari ya kutoka Morogoro kuja hapa mpaka ukaamua kuja kuanza kuuza pweza. Wazo lako lilikuwa ni nini hasa?
Mimi ni mwenyeji hapa hapa na biashara nilianza hii, baadaye nikastop, nikaamua kubadilisha mazingira ya biashara.
Sawa, kwenye biashara yako hii, wateja gani ambao labda unawalenga zaidi? Vijana, wazee, watoto ama inakuwaje?
Hapa mimi na wateja wa marika yote. Sana sana vijana ndo wapo zaidi.
Vijana ndio wanatumia zaidi. Upatikanaji sasa wa hii bidhaa inakuwaje? Yaani unaipatia wapi yani mpaka unafika kwanza kuuza?
Kwa kawaida huwa tunafuata feri, soko la samaki. Ila wakati mwingine huwa kuna watu wanatuletea huku huku kutoka Mafia, Kilwa, Tanga. Kwa tuna wakati mwingine wanatuletea humu tunapouzia. Ila wanapochelewa kutuletea tunafuata feri.
Unapata feri. Wapi?
Feri.
Kwa upatikanaji wake upoje? Ni wa shida sana au zipo nyingi kwa wingi?
Kwa kipindi hiki ni upatikanaji ni mgumu sana kutokana na hali ya upepo. Bahari na upepo mkali sana kwa sasa hivi.
Kwa hiyo inakuwaje? Mfano labda ukienda kuchukua pweza, gharama za mpaka kusafirisha mzigo kuleta hapa kuandaa na ukiuza, faida inakuwa hapo kweli?
Kwa kipindi hiki faida ni ndogo mno. Tunalinda tu msingi ili wateja wasitusahau.
Sawa, asilimia kubwa ya bidhaa ambayo unaichukua inakuwa ni kiasi gani na ukiuza yani faida inakuwaje? Inakuwa mara nyingi ni hasara au mara nyingi inakuwa ni faida?
Kwa kipindi hiki mara nyingi ni hasara, ila faida ni mara chache.
Unafanyaje sasa ku solve hichi kitu?
Ndio hivyo tunapambana, unasema unajua si kwamba inapotokea kwamba ni hasara, si kwamba ni hasara moja kwa moja. Ina maana unaweza kufanya biashara isiishe. Ina maana isipokwisha kwa jinsi tunavyonunua, gharama zinapokuwa juu zaidi, ina maana pale unakuwa umeingiza hasara. Umeona? Kwa hiyo kesho yake unakuja unajikuta unachukua mzigo mdogo ama usichukue kabisa, ukarudia ule ule ambao umeuchukua mara ya kwanza. Umeona? Na nikizingatia na hali ya uchumi wa watu sasa hivi imekuwa ndio changamoto kubwa zaidi.
Changamoto ni kama ukienda kuchukua bidhaa zako, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiwa huku kwenye kununua bidhaa yenye changamoto?
Upatikanaji wa pweza. Tuseme upatikanaji wa pweza na samaki wote umekuwa ni mgumu sana. Kuna siku unakwenda hakuna, hamna hata wa kununua, inabidi urudi. Kesho yake tena unakwenda unajaribu, ukipata chochote unachokipata unaleta. Yaani ni ule uhakika kabisa nakwenda soko la feri kuchukua pweza inakuwa hamna.
Hapa unauzaje? Maana pweza tunafahamu kwamba pweza ana miguu mingapi?
Miguu 8.
Miguu minane. Ina maana kila mguu unauza kwa bei gani?
Inategemea na ukubwa. Ukubwa wa pweza.
Kwa hiyo kwa hapa unafanyaje?
Nakadiria. Kama naangalia ukubwa huu niuze kwa kiasi gani. Kwa mfano kama hapa kule nauza shilingi 3,000, hapa nauza shilingi 4,000.
Tutolee mfano sasa wa huyo pweza mkubwa ambaye ana miguu minane. Unamchukua bei gani? Yaani unachukua bei gani? Pia unamuuza kwa bei, unapata bei gani?
Mara nyingi tunanunua kwa kilo. Sasa hivi kilo pweza inacheza kwa kati ya shilingi 10,000 na shilingi 8,000. Unaona? Kwa hiyo unaponunua tunaangalia, na mara nyingi sasa hivi tunachukua pweza wakubwa, pweza wadogo hawana faida. Kwa hiyo ukichukua pweza mkubwa, kwa mfano ukichukua pweza wa kilo 2 utauza mkia labda shilingi 3,000 au 2,500. Kama atakuwa yuko vizuri unamuuza 3,000, kama kidogo atakuwa na amepungua unamuuza 2,500.
Ina maana kuna wakubwa zaidi na hao ambao waliopo hapa.
Wapo wakubwa zaidi ya hawa.
Unaamua tu kuchukua wakati kwa sababu ya bei, si ndio?
Ndio.
Sasa na kachori tunaona sambusa pia na zenyewe zinaenda.
Hizi kwa sasa kwa kipindi hiki viazi ni vingi, havina changamoto nyingi, na mara nyingi ndio faida tunaipata hapo. Lakini kwenye pweza tunaweka tu kama kupambia biashara, lakini hawana faida.
Je, tukiangalia mazingira ambayo unafanyia biashara yako, tunaona ni asilimia kubwa sana watu wengi, pia kunaona kuna magari hapa, ni karibu na barabarani. Kwa nini uliamua kuchagua sehemu hii kufanya biashara yako?
Hapa ndo wateja wanapatikana kwa urahisi kuliko na sehemu zingine, kwa sababu mkusanyiko wa watu unapatikana hapa, na biashara zetu hizi ndogo ndogo zinategemea mkusanyiko ya watu. Sasa unapokwenda sehemu haina mkusanyiko wa watu, ni ngumu sana kupata wateja.
Tunaona kuna watu wengine pia ambao wanafanya biashara kama hizi. Kwa hiyo unawezaje kutofautisha biashara yako wewe na biashara ya mtu mwingine ili uweze kuvutia wateja zaidi?
Mara nyingi tunashindana kwenye mapishi. Jinsi ya kupika pweza na kuandaa pilipili.
Umeniambia hapo jinsi ya kuzipika. Ningependa kufahamu yani maandalizi, unazitoa huko umesema bandarini feli, yeah. Unazitoa huko feli. Ina maana mpaka kuzitoa huko kuja kuziandaa na kila kitu kuzileta hapa mezani watu wanunue. Ni unafanyaje mpaka kuziandaa, jinsi ya kuzipika nini?
Na maana nikishatoa kule namnunua mbichi ambaye bado hajatoa kitu chochote. Na maana namtoa matumbo mwenyewe, nampasua, namchemsha na kisha ameiva vizuri. Baada ya hapo namtenganisha kati ya pweza na supu. Supu naweka pembeni, nachukua pweza na kaanga na mafuta kumkausha. Unaona, kwa sababu pweza mara nyingi tunauza huku barabarani ni kwa ajili pweza wakavu kukausha hivi na mafuta. Shakausha anakuwa tayari kwa kuliwa. Ila mara nyingi pale ndio tunaposhindana, kwa sababu mapishi hapa mara nyingi wanafanana. Ila pale ndo nahitaji ufundi kidogo.
Zote hizo unazifanya mwenyewe au kuna mtu mwingine ambaye anakusaidia?
Nazifanya mwenyewe.
Mama watoto hayupo?
Bahati mbaya sina mama watoto.
Jamani, fursa nyingine hii hapa kwamba ana. Tunaona tena huko na watu wengine hapa. Ni ndugu zako au mnafanya nao biashara?
Huyu ni dada yangu. Wale kule ni rafiki zangu tuko nao.
Sawa, ningependa niongee nao mawili matatu. Habari dada?
Safi za kwako?
Safi, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Niko poa. Hebu tuambie changamoto za hapa. Unaziona ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye hii biashara?
Changamoto labda kwa hali ya hewa tu, kwa mfano kama hivi vumbi vumbi tu basi, lakini kwenye biashara hamna tatizo.
Umenikumbusha hapo tukizungumzia kwenye vumbi, hapa ni barabarani na mara nyingi biashara za hapa barabarani watu wanakuwa hawazingatii sana swala zima la usafi. Kwa upande wenu nyewe mnafanyaje
Kwa upande wetu sisi kama hivi tunazingatia nzi kama hivi, tunawafukuza kama hivi muda wote, inabidi uwe makini. Kwenye vumbi kulizuia inakuwa ni changamoto, sababu ukifunika pia wateja hawaoni. Kwa hiyo tunapambana tu hivyo hivyo.
Kufanya hivi kama unamwona kaka anavyofanya hivi? Najua ni shughuli, mkono unauma pia.
Ndio kama hivi tumekaa wote tunasaidiana, nitakapochoka mimi ananipokea.
Akichoka yeye nampokea.
Habari?
Ah, salama.
Kwema.
Kwema vipi?
Safi, ni mteja eh?
Ah, mimi hapa ndo maskani hapa.
Ina maana kila kitu tunapata hapa.
Hapa unapata
Unaweza kutuambia sambusa unauza bei gani hapa?
sambusa. Sambusa hapa 100 100.
Kuna pilipili tumeona pia, sijui hii ni nini kwani? Hii ukwaju. Hiyo kule nyingine pilipili. Wanatumia kufanyaje sasa? Inatumika kote kote kwenye sambusa, kachori na pweza ama inakuwa kwenye, ina maana ambaye hatumii pilipili inakuwaje?
Eh, anaacha.
Sawa, tunashukuru sana kwa muda.
Asante.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Mzima.
Naitwa Memo, unaitwa nani?
Naitwa Abdalla. Yeah.
Karibu. Labda kwa kumalizia basi naomba kufahamu ushauri kwa watu ambao wanatutazama sasa hivi, kwa watu ambao wamekuwa wakifanya biashara kama hizi wanakata tamaa kwamba biashara labda hazina faida, vijana wengine wamekuwa wakikaa nyumbani mitaani bila kufanya shughuli yoyote. Unawaambiaje?
Mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu, unajua katika maisha, katika swala kujikwamua kimaisha hakuna kitu rahisi. Kila kitu kina ugumu wake na pia kina wepesi wake. Hakuna jambo gumu likakosa kuwa na wepesi. Kwa hiyo muhimu ni kupambana mpaka pale tutakapofikia malengo yetu. Hakuna kukata tamaa, kufanya kazi kwa bidii. Hakuna kuchagua kazi kwamba kazi hii naiweza ama kazi hii siiwezi. Na kikubwa ni kufanya kazi ambayo inaleta uhalali wa kipato na serikali inaridhia kuifanya hiyo biashara au kazi yoyote ile ambayo serikali inaridhia. Unaona eh? Jambo lingine, changamoto. Biashara zote, yani kazi yote lazima iwe na changamoto. Kikubwa sio kukimbia, ni kupambana.
Asante sana mtazamaji, na tunawakumbusha tu kwamba changamoto kila biashara zinakuwepo, kila sehemu zinakuwepo, hakuna sehemu ambayo hakuna changamoto. Tulikuwa na Idi ambayo tuliweza kuongea naye mawili matatu kuhusiana na biashara yake, changamoto katika biashara yake, mambo mengi ambayo ameyapitia kuhusu kwenye biashara yake. Ulikuwa nami Memorasia Sylivester na hii ni Dsj TV. Usikose kututazama kipindi kinachofuata. Asante.